Asante sana. Asante sana Mr.
Amen.
Speaker na members. Mi nasema hivi, naona vile watu wanaongea na saa hii kuna mixed reaction. Mi nashangaa sana na sitaki kumention jina ya mtu. Bwana, kitu ya maana ukuwe mtu ako na msimamo. Ulizaliwa ukapata kama Biblia imeandikwa, na hata kwa Biblia bado msimamo tu, msimamo. Hakuna tap imeandikwa vizuri, hakuna tap inaweza toa maji chafu na maji safi at the same time. Nasikia huwezi support Kalonzo na pandi unataka kusupport leo, una support Kalonzo, the following day unasema Ruto ni sawa. Ndugu yangu mkubwa hata ameshaongea mara mingi hapa kuliko mimi. I'm sorry to say this. Alisema hata Ruto asimama na Mende atapigia Mende kura. Ataacha Ruto apigie Mende kura, ndio Mende rule kutoka 2027 hadi 2032. Tukiona kama Mende ina rule vizuri, Mende iende mpaka huko mbele 2037. Ni kweli ama si kweli? Tupee Mende term ngapi? Mbili. Irule kama si lazima Ruto, kama ni lazima Ruto rule. Kweli ama si kweli? Na leo hii tumepata mtu at least kuliko Mende, na huyu mtu ni Kalonzo Musyoka.
Ah.
Unasikia? Sasa umepata Kalonzo Musyoka kwa debe. Ukishapata Kalonzo Musyoka kwa debe na Mende sasa hakuna pale.
Na menda iko.
Eh? Kalonzo ndiye ako pale na Ruto. Bahati mzuri ulikuwa najua unaenda Ruto anaenda kusimama na Mende, lakini Mungu alisikia maombi yako akakupea kijana mdogo anaitwa Kalonzo Musyoka.
Eyawa. Thank you.
Instead of kupigia Mende kura, alafu akakuja sasa umepata Mende, umepata Kalonzo na Ruto kwa debe.
Yes. Ah, yes. God.
Yawa watu wetu kutoka Luo Nyanza, kutoka Lake.
Yeah.
Eh?
Mulichanganyikiwa.
Kwani tulilaniwa na kina nani? Usiseme ati Songa Songa anapinga. Mimi siwezi pinga Raila Amolo Odinga, lakini tunamwambia baba ukweli. Mimi baba amefanya mambo mingi kwa politics, ni pioneer, lakini lazima tumwambie baba ukweli. Hapa tunaumia, tunaumia. Kwani ukipea bibi yako, umenunua nyama ukampea mama nani, tengeneza nyama, niko na wageni, alafu ukifungua hivi unapata ameleta mrenda.
Eyawa.
Uwezi kumuuliza mama nani, na kwani ilikuwa aje?
Utamuuliza.
Lazima ukule tu mrenda. Unangoja mgeni aende, alafu mwambie pale umenidisappoint mama nani, sitaki tuharibu hii ndoa yetu, lakini next time usifanye kitu kama hiyo. Lazima kuconvince na kitu ya maana sana. Juu sababu anasema ile pesa ulinipea mtoto alikuwa mgonjwa. Sasa kati ya mgeni, kati ya nyama na mtoto tungefanya nini? Mimi ningekubali. Lazima tutumie akili kama vijana wadogo. Asante sana kwa Wakamba, asante sana kwa watu wanatoka East.
Eh. Asante.
Hakuna Jaluo ameshapigia watu asante.
Hapo.
Mimi kama Kennedy Songa Songa kijana mdogo natoka Nyanza, South Nyanza.
Hapo.
Nasema asante sana kwa kusimama na Wakenya.
Wanipia kukushika.
Asante sana kwa kusimama na Raila Odinga for 15 years.
Thank you. Yes.
Si rahisi baba.
Yes. Thank you.
Mimi saa hii coming next year mwezi wa 8 nitaingia 30.
Yes. Mbona hujaongea mwezi wa pili?
Kusema tu kweli.
We.
I'm sorry bwana, mzai, I'm sorry. Umejua hii ni kama baba yangu. Tulia tu nikupee point.
Ni kama
Tulia tu.
na
Nasema hivi. Kwa hiyo 29 years minus 15. Hiyo ni miaka ngapi? 14 years. Kweli ama si kweli? Kalonzo alianza kusupport Raila Amolo Odinga kama niko na 14 years. By that time nilikuwa primary.
yes. Thank you.
Mpaka nikakuja nikaanza kupiga kura, bado nikipiga macho hii, nikiangalia pande hii naona tu Kalonzo.
Hapo. Hapo. Eh. Hapo. Kama mimi.
Let me ask member ya ODM swali moja. Kutoka Luoland, baba alizaliwa Central Nyanza Bondo constituency.
Obvious.
Ndio utoke Bondo hadi Ukambani.
Yes.
Kalonzo anatoka kaunti gani?
Kweli Kitui Mwingi live.
Kitui.
Yes.
Mwisho ya Kenya, ukweli ama si ukweli?
Hakika, hakika.
Kutoka Bondo hadi huko ni pesa ngapi? Mingi sana, ni kilomita ngapi? Na kutoka pale hadi Vihiga unaweza enda mguu. Ukweli ama si ukweli? Kutoka Bondo hadi Vihiga unaweza enda mguu. Mudavadi anatoka Vihiga, ukweli ama si ukweli? Kalonzo anatoka North, anatoka Eastern, ukweli ama si ukweli? Kama jirani Mudavadi alikataa kusupport Raila Amolo Odinga, akaenda akasupport Ruto huko Rift Valley.
Eyawa.
Kalonzo akatuonea huruma, akatusimama na sisi for 15 years. Leo hii unaweza sema huyu kijana ni mbaya leo hii.
Yes.
Hata Mungu.
Ai. Shakaora, Shakaora Mackenzie.
Hata Mungu ndiye nasema.
Shakaora Mackenzie.
Nasema hivi, mjukuu nipe time.
Maliza.
Nasema hivi namaliza. Nasema hivi.
Live.
Inasema hivi, ubaya usilipe na ubaya. Mtu kama amekufanyia mbaya, wewe fanyia mzuri, Mungu atakureward.
Yes.
Ati mtu anakuja uliza 207. 207 ya nini? Hiyo 207 Raila Ruto nani? Kalonzo akakuja akafunika zote. Ukweli ama si ukweli? Akaria akakuja akafunika zote. Mtu anasikia anasema 207. Ndugu yangu 207 ulipiga kura? Ulikuwa na 17 years. Sasa tukianza na wewe, tukianza mambo ya issue ya 207, hautafanya juu 207 hakuna kwa kitabu. Iko kwa kitabu gani? Sasa wacha guesswork. Wacha guesswork. Bila Kalonzo Musyoka, bila Kalonzo Musyoka hii last election baba angepata 6.9 M.
Yes.
Mimi nasema hivi, Endo Ngilu anatoka kaunti gani? Ngilu anatoka kaunti gani? Ndiye na let me tell you one thing.
Malizia, songa songa.
Namaliza. Nasema hivi. Ndugu yako mesa hiyo ukikuja useme nikusaidie na hii koti yangu. Alafu upate hii koti yangu anataka kwenda naye mahali. Hii koti anakutoa vibaya. Unaona sikia?
Yes.
Alafu ukifika pale unasema hii koti inatoa vibaya, songa mbele. Wewe ndio uliomba. Kwani Kalonzo tupee kura tena kuja chunge? Mimi nikikupea msichana tena unataka mimi nikuje nimpee mimba?
Hapana.
Kazi yako ni kumpea mimba ni ulee watoto. Ukweli ama sio kweli? Kazi yetu kama watu wa Luoland ilikuwa watupee kura na tulinde. Na tulisahau kulinda.
Yes.
Ruto akakuja kuiba.
Yes.
Tuna blame Kalonzo. Sisi pia tupee Kalonzo aibiwe, alafu tu blame kina nini?
Yes.
Ukisoma Exodus, nimalizie.
Yes. Yes. Exodus.
Ukisoma Exodus, hata Moses mwenyewe aliogopa kuapproach Farao.
Yes. Yes.
Lakini burning bush, Mesaya alimwambia aje, we mwenyewe nitakutuma huko. Lakini alisema I'm a stammerer, siwezi manage pale.
Kweli.
Alimwambia nitakupea kijana atakusaidia. Ndiye nasema ule mtu unaona leo hii hawezi, mbele ya Mungu yeye ndiye anaweza. Tena akasema aje? Akasema aje? Kidogo tu. Akasema aje? Mesaya anasema Yesu Kristo anamwambia disciples wake aje?
Yes.
Ule mtu mdogo katikati yenu.
Kweli.
Ule Kalonzo mdogo, huyo Kalonzo watu wanasema ni mdogo, hajui kuongea, ni muoga. Katikati yao watu wakina Raila, kina Ruto, huyo ndiye mtu mkubwa mbele ya Mungu.
Asante.
Unasikia hapo?
Asante.
Unasikia hapo?
Asante. Exodus.
Lakini ungenipea dakika moja.
Asante. Ongeza, ongezea. Ongezea. Asante.